Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Habari za wakati huu mtazamaji wa JR Mtita TV, naitwa Furaha Mimosa na endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii at Facebook JR Mtita TV, Instagram JR Mtita TV, YouTube pamoja na Twitter. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya soka ya Singida Big Stars imepata mwaliko rasmi kwenda kushiriki katika Kombe la Mapinduzi ambapo litaanza hivi mapema tu Januari hii. Taarifa hiyo imethibitishwa na wenyewe Singida Stars mara baada ya kutoa taarifa kwa umma na kuandika kama ifuatavyo, na nukuu: tunapenda kuwajulisha rasmi wadau, wapenzi na mashabiki wa Singida Big Stars kwamba timu yetu imealikwa kushiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2023 yatakayofanyika kuanzia Januari 1 hadi Januari 13, 2023 visiwani Zanzibar. Tumepokea kwa heshima kubwa mwaliko huu ikizingatiwa kuwa timu yetu ni miongoni mwa timu tano tu kutoka Tanzania bara zilizopata nafasi hii ya kipekee. Taarifa zaidi kuhusu ushiriki wetu kwenye mashindano haya yenye heshima kubwa kwa taifa zitatolewa hapo baadaye. Imetolewa na kitengo cha habari na mawasiliano Singida Big Stars tarehe 13 Disemba 2022. Hivyo basi Singida rasmi nao watakuwa moja kati ya timu zitakazoshiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi wakiwakilisha Tanzania bara. Usisahau hivi juzi kati tu Singida Big Stars iliachana na mchezaji wake wa kigeni anayetambulika kwamba Peterson La Cruz, wenyewe wakidai kuwa shida au tatizo ni mchezaji huyo ana matatizo ya kifamilia huko nyumbani kwao Brazil, hivyo basi ameamua kuachana na klabu hiyo ili kwenda kusolve matatizo ya kifamilia, huku tetesi za chini chini za ndani kabisa zikisema kwamba moja kati ya miamba ya Kariakoo inatarajia soon kuinasa saini ya mchezaji huyo Peterson La Cruz. Hivyo basi kama ni kweli, wewe endelea kututegea sikio, tutaendelea kukujuza kila kitakachoendelea katika usajili huo, kama ni kweli au la. Naitwa Furaha Mimosa, asante, tukutane tena wakati mwingine.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.